Kwamba unapookoka kwa Yesu kuna kila kitu, ila ukishaokoka, ukisha kuokoka unakuta kuko tofauti na maneno uliyokuwa unaambiwa mara ya kwanza. Kwa unakuta watu wengine wanaacha wokovu haraka haraka, yaani mtu anaingia kwenye wokovu lakini inakuwa ni rahisi kuanguka kwa sababu neno aliloambiwa mara ya kwanza, mategemeo aliyokuwa anayategemea, sura na picha alizopewa kwa mara ya kwanza ni tofauti na kitu alichokutana nacho wakati anapomaliza kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake na kwa moyo wake. Anakuta mambo ni ya tofauti, anakuta vitu vya tofauti. Anaambiwa kwa Yesu ukishaokoka kila kitu kimekwisha. Yesu kabeba mambo yote. Anapookoka anakuta mambo ndio yanazidi kuwa magumu. Marafiki watakuchukia, watu ambao ulikuwa nao karibu watakuchukia. Unakuta kwa marafiki wengine wanaanza kukucheka, wengine watakwambia umerukwa na akili. Baada ya kumaliza kuokoka, umeokoka, unashangaa mambo yanabadilika, yanaanza kuwa magumu. Nataka nikupe siri moja. Nataka nikupe siri moja. Sio kwamba unapookoka kwa akili ya kawaida ya kidunia, akili ya kibinadamu, kwamba mambo yote unapotegemea kwamba yamekwisha, unapookoka unaingia kwenye vita kamili ya kuthibitika kwamba wewe ni mwokovu wa kutolewa katika sehemu iliyokuwa ngumu. Unapookoka inatakiwa uthibitishwe, unakuja kuthibitishwa. Magumu unayokutana nayo, haya unayokutana nayo, huo ndio uthibitisho wa kuthibitisha maalum, na huo ndio muhuri maalum wa kujua, wa kujulikana ya kuwa wewe tayari ni mwokovu. Halo? Ukishaokoka unashangaa mambo yanakuwa tofauti, mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa mazito. Hiyo ndiyo sura ambayo Mungu anaitumia ili uthibitike, uthibitisho maalum ya kuwa wewe una imani iliyokuwa kamili. Sio kwamba ile sehemu ni ngumu, sio kwamba yale mazingira ni magumu. Hapana. Unapimwa, unakuwa na kipimo cha imani, kipimo cha imani cha uthibitisho wa kuwa wewe ndio mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu na umeokoka tayari. Kwa walio wengi wanakimbia wokovu, wanauacha wokovu kwa sababu wale waliotegemea kwamba kwa Yesu na kila kitu wanakuta ni tofauti. Kumbe unapookoka umeingia katikati ya vita, umeingia katikati ya mapambano, unaingizwa kwenye kipimo cha muhuri maalum cha kweli. Kwa kweli wewe umeokoka. Kwa wengi kwenye kipimo wanakimbia. Walio wengi wanakuwa sio rahisi kufuatia neno la Mungu. Ukienda katika Zaburi 34:17 anakwambia Bwana anawaponya wote, anayaponya wote mateso ya mwenye haki. Mateso yote ya mwenye haki Bwana huponya nayo. Matatizo yote ya mwenye haki Bwana anayaponya. Kila tatizo na kila shida unayokutana nayo Bwana anaiponya. Ukikimbia tena kwenye Ayubu 22:21 anakwambia mjue sana Mungu ili moyoni mwako upate kuwa na amani, na ndivyo mema ya nchi yapate kukujia. Mjue sana Mungu ili moyoni mwako uwe na amani, na ndivyo mema ya nchi yapate kufuata. Kumjua Mungu, kumjua sana Mungu sio katika raha peke yake. Mjue sana Mungu Katika jaribu unalopitia. Mjue sana Mungu katika magonjwa unayopitia. Mjue sana Mungu katika hali ngumu unayopitia. Mjue sana Mungu katika uchumi uliokuwa, katika mafanikio uliyopata. Mjue Mungu. Mjue sana Mungu. Mema ya nchi apate kuijia. Kwa wengi wanafikiri kama mjue sana Mungu, unamjua tu Mungu, sio kumjua Mungu. Thibitika mbele za Mungu kwa wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Thibitika mbele za Mungu kwa wewe imani yako inampendeza Mungu. Unamjua Mungu katika taabu unazozipitia. Unamjua Mungu katika mateso unayopitia. Unamjua Mungu katika raha unazozipitia. Hiyo ndio kumjua Mungu, na huo ndio wokovu. Kwa msingi wa wokovu ni kuthibitika katika majaribu magumu unayopitia. Unapookoka unaingia kwenye kujaribiwa, unaingia kwenye kupimwa. Lazima upimwe, lazima ugongwe muhuri. Kwa wengi wanakimbia hilo eneo, wanakataa kuthibitika katika wokovu. Kwa wengi wanakuta wanaruhusu, wanaokimbia wokovu kwa sababu ya kukataa kipimo maalum cha kuwathibitisha mbele ya mbingu na nchi. Wengi wanakimbia vita, wengi wanakimbia mapambano, wengi wanakimbia majaribu. Sio kwamba majaribu unayopitia au matatizo ulionayo kwamba Mungu hayaoni. Anataka kuthibitishe katika kweli ya imani ya moyo wako kuwa wewe hakika ni vuno sahihi mbele ya mbingu na katika nchi. Majaribu au mateso na mazingira unayopitia, sio kwamba Mungu hayaoni, sio kwamba Yesu hayaoni, anayaona, ila anataka uthibitike maalum mbele ya mbingu na nchi kuwa wewe ni vuno sahihi. Amekuvuna, ni mtu sahihi. Mungu anamponya mwenye haki katika mateso yake yote. Unamjua Mungu ili moyoni mwako ukajawe kuwa na amani. Unamjua Mungu katika mazingira magumu ulionayo. Unamjua Mungu katika shida ulizonazo, na unamjua Mungu sana katika raha unayopitia, katika mafanikio ulionayo, katika kazi nzuri ulizonazo. Haimaanishi kwamba kuingia kwenye mazingira magumu au hujui Mungu. Mazingira magumu ndio uthibitisho maalum na ndio imani maalum na ndicho kipimo sahihi ambacho kinakuthibitisha mbele za Mungu kuwa wewe ni vuno sahihi mbele ya mbingu na mbele ya nchi, kwa sababu mambo yote unayoona katika ulimwengu huu yametengenezwa au yamewekwa kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Ndio maana ukiangalia katika Isaya 66 anakwambia utanijengea nyumba ya namna gani ili upate kuniabudu, wakati mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani kwenye nchi ni mahali pangu patakatifu pa kuwekea miguu. Yote unayaona nimeyatengeneza mimi kwa mkono wangu. Halo, kuyakimbia majaribu au kuingia kwenye majaribu, huo ndio uthibitisho na ndio alama sahihi ya kuthibitisha kwa imani kuwa wewe ni vuno sahihi katika mbingu na katika nchi. Majaribu unayopitia, magumu unayopitia, mbingu inafurahia kwa sababu wewe ni vuno sahihi, ni vuno sahihi kutoka mbinguni, ni vuno sahihi mbele za Baba. Kwa ugumu unaopitia, Mungu anajivunia msingi.
Ulimwengu. Wewe unajiangalia katika taswira fulani, taswira ya unyonge, taswira ya kufedheheka, taswira ya kuisha. Mungu anakuangalia katika taswira ya ushindi, ya nguvu, ya uimara, ya jeshi, ya umaarufu, ya ushahidi. Wewe unajiangalia kwenye unyonge, unajiangalia kwenye kuisha. Mungu anakuangalia sehemu sahihi, vuno sahihi, mtu sahihi, anajivunia wewe katika sehemu uliopo. Ugumu wa maisha, majaribu mazito unayopitia, sehemu nzito ambayo unapitia, hiyo ndiyo sehemu maalum na ndiyo sehemu sahihi ya kipimo cha imani ya wokovu katika moyo wako. Kwa utakuta wengine leo wanaokoka, kesho wanaacha, kwa sababu waliambiwa kwa Yesu kuna kila kitu. Ni kweli, kwa Yesu kuna kila kitu, lakini lazima uthibitike, lazima utie sahihi, na kutia sahihi ni pamoja na majaribu, ni pamoja na mapito unayopitia, kwa sababu Mungu anamponya mwenye haki na mateso yake yote. Mungu umponya mwenye haki, mwenye haki wake katika mateso yake yote anayopitia. Mungu hata siku moja hajawahi kumwacha mwenye haki wako aingie kwenye matatizo alafu akashindwa kumponya, akashindwa kumuondoa. Hiyo ni sehemu sahihi, hiyo ni sehemu kidogo tu unayopitia ili kuvushe kwenda sehemu nyingine ambayo ni ya mafanikio ya maisha yako. Kuingia kwenye msingi fulani ya kipimo cha imani inakuvusha. Hiyo ndiyo njia ya kukutoa mazingira ulionayo na kupeleka katika eneo jingine, ya kupeleka kwenye neema. Kwa ukikimbia wokovu, umeikimbia neema ya kesho. Ukikubali kukabiliana, ukikabiliana na majaribu unayopitia katika magonjwa, katika ugumu wa uchumi. Na shetani amejua sehemu ya uchumi ndio sehemu sahihi ya kuwakamata watu, analitumia sana eneo hilo. Ukivumilia katika eneo hilo, ukaendelea sana na msingi wa imani wa wokovu katika moyo wako, unakuvusha, unakupeleka sehemu nyingine, kwa sababu yote unayoyaona ni neema ya Mungu, vyote ni vyake, vyote ni vya baba yako. Hakuna yeyote ambaye amewahi kwenda kwa baba yake akashindwa kulipata jambo analolihitaji, wakati baba analo kila kitu. Kila kitu baba amekibeba.